Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omary Mgumba ameagiza kuwekwa ndani ofisa mtendaji wa kata ya Kwamagome wilayani Handeni kwa kutoa taarifa ya uongo ya utekelezaji wa ujenzi wa shule ya sekondari Togeza na kuamuru ujenzi wa shule hiyo usimame mara moja kwani ni kinyume na taarifa ya ujenzi huo. Agizo hilo amelitoa katika eneo la ujenzi wa shule hiyo ambapo amesoma taarifa ya ujenzi ambayo ilitofautiana na maelezo baada ya mkuu huyo kumuuliza hakutoa maelezo kama ilivyoandikwa kwenye taarifa.
Sijafurahishwa na taarifa walivyonidanganya mtendaji, ndio maana nimemchukulia hatua. Amesema shule hii inajengwa na nguvu za wananchi. Wakati tunasubiri huku, na nyinyi wananchi tuendelee na jitihada ya kuijenga shule hii. Jitihada hizo ni nguvu zenu wenyewe, tuzione hapa. Kuchimba misingi, kuchimba vifusi, kuleta kokoto, kuleta mawe, kuleta mchanga. Kwa sababu gharama za kujenga shule huwezi kujenga kwa mchango wa milioni 10 mnaosema. Kama mchango ndio milioni 10, tuachane hapa hapa, maana hii shule itakuwa inajengwa na serikali kuu au na serikali ya halmashauri. Kwa hiyo kama tumedhamiria na tunajua umuhimu wa shule hii, basi tujitoe. Na mchango wa 10,000 10,000 huo hauwezi kunyanyua chochote hapa. Mkakae kwenye mikutano yenu ya kijiji, mkakae kwenye mikutano yenu ya mtaa, mjitathmini, muweke kiwango ambacho kweli itajenga shule hii ya sekondari. Nasema hivyo kwa sababu fedha Mheshimiwa Rais alizozileta milioni 80 kujenga madarasa 4 kwenye kata hii ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na sio kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Kamati ya maendeleo ya kata imekaa. Kamati ya maendeleo ya kata ni nani? Mwenye fedha akakuletea fedha na muongozo wake, nataka hela zangu zitumike hivi. Nani mwingine anaweza kuzipangua? Baraza la madiwani halina mamlaka hayo, wala baraza la maendeleo la kata halina mamlaka hayo, kwa sababu fedha hizi tuliwashirikisha baraza la madiwani, ndio waliopitisha utekelezaji wa bajeti. Wilaya imeshirikishwa kwenye kamati ya ushauri ya wilaya, mkoa tumeshirikishwa kamati ya ushauri ya mkoa, bunge limeshirikishwa, limepitisha. Nani tena huku mwingine chini anaweza kutengua? Kwa hiyo shule hii imeleta maombi, kwa sasa haina bajeti yoyote, haina fedha yoyote ndani ya serikali. Nisije kusikia kuna mapato ya ndani yametumika kwenye shule hii. Hayakubaliki, kwa sababu mapato yote ya ndani na bajeti yake ambayo tulipitisha kwenye vikao vya kisheria.
Kufuatia hatua hiyo ya kusimamisha ujenzi wa shule ya Togeza, mwenyekiti wa serikali ya Kwamagome Mwijuma Mgaya na Mwajuma Mbega wameomba ujenzi wa shule hiyo uendelee kwani ina manufaa kwa watoto wao ambao wanatembea umbali mrefu.
Tumeenda kuplani shule hii kwa sababu watoto wanateseka kutoka mbali mno. Yaani kiukweli shule iliko ambao ni Msaje Sekondari ni mbali sana, lakini sisi tuombe sana kwao, yaani kulingana na hali ilivyo, yaani kama ikipendeza basi waende wakatufikirie kwa muda mfupi na waturuhusu tuweze kuendelea shule hii.
Kwa hiyo nawaomba, yapo kweli mabaya, lakini tuyachukuze ndivyo, sio wote katika kundi wadhaifu wapo. Kwa hiyo mimi ombi langu jamani, naomba tusaidiwe, shule iwepo, uhitaji hapa ni mkubwa.
Ombi letu naomba serikali sio kukatisha hii jengo letu, aendelee, watoto wetu wapate huduma, kwa sababu watoto wa kike kupita misituni ona mawili na linda, anataka aende kusoma na tena na tatizo ya kukutana na watu njiani.